Asante. Mimi kwa majina naitwa Joel Wilson Okola, diwani wa kata ya Mwasanga. Kata ya Mwasanga ina mitaa miwili ndio inayounganisha kuitwa kata. Kuna mtaa wa Nduguya, kuna mtaa wa Isoso. Leo ni siku ambayo tunashukuru sana klabu ya Green City Mbeya ambayo imekuja kutuwezesha kwa maeneo ambayo yamekaa maeneo ambayo yana maji maji. Sasa tunashukuru kwamba wanatuletea miti na tumepanda miti kwenye vyanzo viwili, chanzo cha Darajani ambacho kiko kwenye bonde la Mto Liwa, lakini chanzo cha Mto Liwa chenyewe ambacho ni chanzo kikuu. Tumefurahi sana kwamba mwisho wa siku tukiyatunza vizuri haya miti tutakuwa na maji ya kutosha kwenye maeneo yetu. Sambamba na hilo, kija ukiangalia eneo hili ambalo tunalo, tukilitunza vizuri hii miti tukayatunza, basi hata mmomonyoko utakuwa umeisha.
Mbeya Green City Club tupo katika chanzo cha maji cha kata ya Mwasanga. Kama mnavyokiona, tumekuja kupanda miti kwa ajili ya kukitunza hichi chanzo cha maji. Tutunze vyanzo vya maji, ni muhimu kwetu sisi binadamu na viumbe hai. Maji ni mazuri kama mnavyoona, maji safi na salama. Tutunze mazingira, tutunze vyanzo vya maji.
Asante sana. Nakushukuru sana Bwana Ligembo. Asante sana Ligembo, shindilia mti wako huo. Huo mti utakuwa unaitwa nani?
Utakuwa unaitwa Legembo.
Oh, afadhali.
Ndege mdogo bwana.
Ana wewe kwako utaitwa. Sina wote.
Kwenye eneo langu ingekuwa kule maji, sio kwangu kwa Makwale.
Ah, basi njoo wewe kama unaona.
Ndege mtu ambaye ni mdogo kwangu huyo bwana.
Sio si jina.
Ah, sasa tufanye hivi.
Makwale, andika huko. Yeye akivuka kule ndio andika jina lingine.
Haya haya. Aha, ndio nia yako.
Huyu
Njoo, hamna shida sasa, njoo, njoo sasa. Sawa. Tumekuelewa sasa.
Mji wangu.
Sawa, njoo, hatukuelewa, njoo sasa. Mzee, brother, njoo kwanza sasa.
Ukae kwa uwakilishi.
Njoo sasa. Njoo sasa.
Tunawafahamu baba zetu. Hao wa viongozi wa chama wanapata shida, wanasema hao mlio waanzia kule.
Amalize mwenyekiti aje katibu aje katibu mwenezi aje diwani alafu
Moto mtazima, tunayo mingi bila shida. Tunayo miti mingi.
Naomba nani? Jennifer bado hujapata embe? Bado. Leta basi moja.
Ngoja lete wembe. Ngoja mwenyekiti. Chana.
Wenzetu wanatakiwa kujua.
Panda tu au ni wadudu ambao
Alafu mti mmoja hapo inaonekana pana rutuba pia.
Anayepanda hapa nani? Anipe nimchanie.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Wawakilishi wapande juma na mwenye mwakilishi ya ujumbe wa mtaa.
Kumbe dogo huko. Sawa, tumekuelewa.
Sasa mwenyekiti
Kibaya kama ukataji wa miti. Kwa mfano, kwa haya mazingira tunaweza kuyaona ni bonde ambalo la maji, na isitoshe kuna bonde ambalo tuseme kuna sehemu zinalika na zinamomonyoka. Kwa hiyo kadri mtu unavyozidi kukata miti ndio jinsi unavyozidi kuharibu mazingira na unaharibu ule uozo ule asilia wa miti. Kwa hiyo ni hivyo, unakuwa unaharibu hivyo, basi hatupendi hicho kitu. Kama kijana napinga hicho kitu na sikipendi. Hivyo basi tunapanda miti kwa sababu ya kuweza kuepukana na hii zama ya mmomonyoko wa ardhi na kukatakata miti ovyo. Hatupendi kwa vijana, tunajisikia vibaya. Hivyo basi kama mnatusikia na mnatuona, tunaomba hatukati miti, hapana. Na kama unataka kukata miti, hapana. Kama unatafuta kuni, sijui unatafuta nini. Saizi kwa vijana kuna ile fursa ambayo imeweza kutokea, kuna kutengeneza mkaa kupitia haya madude hayo unaweza kuyaona. Kwa sababu hii ni takataka ambapo umeweza kukata mti, hiki kitu umekiacha, lakini hiki kitu bado ni kinaweza kikakupa Pesa kwa binti, aidha kwa mzee, kwa mtu yote, kinaweza kikakuingizia pesa, kwa sababu hii hapo ukiamua kuchoma kama ni mkaa, una uwezo wa kuitengeneza ikatokea mkaa. Hiki kitu ambacho umeshakata mti umeharibu, yani inaweza kukusaidia.
Sawa, lakini
Wale wanaotaka kujenga, angalia eneo lako limekaaje, na kama eneo limekaa ni eneo zuri na mti ule umekaa sehemu nzuri, aidha umechimba msingi wako na ule mti umebaki, unaweza ukauacha ukapunguza tu matawi ukaendelea juu hivyo, ukatengeneza kimvuli cha asilia, tofauti na kusema kwamba utakata mti utatumia kuni, bado unaendelea kutengeneza hewa chafu ambapo inazidi kuwaathiri wengine, yeah.
Kwa majina anaitwa Victor George Mwandonga.
Jennifer yuko wapi?
Napanda huu mti, mti huu utaitwa Mwandonga.
Jennifer, njoo huku, tunataka kukupa, tunataka
Napanda mti kwa ajili ya kukijanisha chanzo chetu cha maji.
Jina anaitwa Jamson Wayeje Mkwale. Nashukuru viongozi kuja kutuletea miti ya kutunza mazingira. Sisi machifu kazi yetu ni ya kutunza mazingira sehemu zote na kukemea wale wanaosababisha kung'oa miti, mifugo kufuga kwenye mazingira tunakemea. Nafikiri miti wanaleta miti kwa ajili, tunapanda miti kwa ajili ya kwamba iletage mvua, mengine matunda, mengine yanatusaidia sisi wenyewe kwa ajili yasiharibu haribu, mvua inaponyesha isiharibu haribu. Nashukuru sana kwa ajili ya kutuletea kwamba viongozi wetu wamepanda leo kwenye vyombo vya maji. Nashukuru sana. Nafikiri maji yatakuwa mengi, hata yataongezeka kidogo. Tumepanda sehemu zote hizi mbili kwenye chemchemu na huku ambayo yanatokea kabisa huku. Naona yani huku ndio kunasababisha mmomonyoko, labda naweza ikadhibiwa kidogo kwamba mmomonyoko usiwepo.
Asante, asante na sawa.
Nashukuru sana. Sasa.
Kwa jina naitwa Onesimo Yohana Mtega. Tunashukuru sana Green City Club kwa kuja kupanda miti maeneo yetu ya vyanzo vya maji. Kiukweli tunashukuru sana, na sisi kama wananchi, hivi vyanzo vya maji vimekuwa msaada kwetu, tunavitumia sana, lakini kwa mlivyotuletea miti tunaona mmetusaidia zaidi. Kwanza tutatunza mmomonyoko wa ardhi, pili maji yatatoka kwa wingi. Tunashukuru sana. Pia kingine tunachokifanya ni juu ya kulinda hii miti juu ya wanyama na binadamu wasiidhuru. Sisi ni kama wananchi na sisi ndio tunaishi maeneo haya. Kwa hiyo tutazungumza na wananchi wenzetu, tutaongea nao vizuri ili kuhakikisha wanyama wasipite maeneo haya na kulinda zaidi kuitunza sisi wenyewe wananchi. Nashukuru sana.
Sawa, tukumbushe jina lako tena.
Naitwa Onesimo Yohana Mtega.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Penina Mwanza.
Sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Penina Mwanza. Kwa ujumla napenda kuwashukuru Green City Club kwa kutuletea miti 100 ambayo itatuwezesha wanawake kupata maji katika vyanzo hivi vya asili, na tukapata maji ya kupikia, tukaoshea vyombo, tukachota mengine kufulia. Na sisi pia, mimi pia kama mwanamke ndakuwa balozi kwa wenzangu ili tusiweze kuvunja hii miti waliotupandia kwa ajili ya kukata kuni, kwa sababu hii miti tukikata kuni kwa baadaye tutakosa maji, tutakuwa na janga la maji. Hivyo basi, kama wananchi wote itabidi wawe na ujumbe wa kwamba hii miti tumeletewa kwa sababu ya kutusaidia sisi wote kwa ujumla, na tukawe mabalozi wa kuambiana kila mmoja mmoja kuzuia mifugo na kuilinda ili isiweze kunyauka hata kung'olewa na watu binafsi, kwamba na wenyewe wakang'oa wakapande makwao, kwa sababu imekuja kwa lengo la kwenye miti, vyanzo vya maji. Ila miti ambayo iko ya kwa ajili ya kunyonya maji kama ile, itabidi kuwaomba viongozi wetu waongee na wahusika waitoe.
Son Daudi.
Kwa jina naitwa Sarai Moses.
Na mwingine?
Kwa jina naitwa Penina Mwanza.
Okay, mnafanya nini hapo sasa?
Tunapanda miti kutunza vyanzo vya maji.
Okay, mnatunza vitu vya Nifikiri mnasema vitu vya maji.
Vyanzo vya maji. Amina, tunatunza vyanzo vya maji.
Basi Mungu awasaidie.
Jamani, mti wenu.